Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na Zari the Boss Lady.
Kama kawaida yake.
Maadui hawa ndugu yangu.
Yani ukisikia ni Karima Story na Zari the Boss Lady ujue kuna dongo lolote jambo limetokea.
Na Zari the Boss. Yaani ukisikia tu Karima Story
Lakini ukisikia kwamba Karima Story na Hamisa labda anaongelea kitu kizuri, lakini kwa
au Juma Lokole na Karima, au Juma Lokole na nani? Na Zari.
Zari basi anamsifia.
Anamsifia.
Kwa hiyo ndo hivyo Karima Story naye huwa
Kwa hiyo tu nali mnatakiwa tu muwe mnajua kuchambua mambo. Kwa mkisikia Karima Story na Zari the Boss Lady, jua hapo hamna jema ndugu yangu.
Lakini inaweza kufikia hatua tena ikafikia akaanza kumposta akamsifia vizuri sana.
Kweli?
Unajua kama kipindi kile anasema kwamba tumekumisi sisi wasanii wetu wa kibongo wakoje? Maana hawana matukio. Bora wewe ulipokuwepo matukio yalikuwa ni mengi sana.
Kwa hapo alimsifia.
Alimsifia.
Okay.
Umeona?
Kweli kabisa. Sasa tunafahamu kabisa kwamba ilikuwa ni jana tuweza kuwaletea story kwamba Zari the Boss Lady bwana ameweza kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanalalamika kwamba wameblokiwa kwenye akaunti ya Zari bila tatizo lolote.
Jana
Kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba yani Zari amewabloko hata hawaja comment, hawajaandikaga kitu kibaya, hawajafanyaje, wenyewe tu wanapitaga wanaangalia tu.
sehemu yoyote
Sasa Zari akaja kuwajibu kwa kuambia kwamba mimi jamani, hata nikiwaona kwa peji zingine mnaniongelea vibaya, mnanitukana, nikikusachi tu nikakukuta huko kwenye akaunti yangu na kublock.
mnaniongelea vibaya.
Au umeenda kwenye peji ya mtu yeye ameongea kitu kizuri tu, alafu umefika kule ukatukana, nikikuona upo kwenye peji yangu mtu kama wewe na kublock. Unaona, kwa makosa kama yale Zari the Boss Lady anawalamba block.
Okay.
Sasa Karima Story bwana akaja akapata hiyo mishe. Sio jua tena na huyu pia alishaga pigwa block.
Ya, naye maanake yani yule hawezi,
Tena huyu ndo kubwa, yani zilikuwa zipo kama 8. Zingekuwa inaruhusiwa kumpiga block hata 8.
yani haina hata msamaha hiyo ya Karima Story. Yaani Karima Story asitegemee kupata msamaha kutoka kwa Zari. Labda abadili jina jingine, afungue akaunti nyingine ndogo, afu amfollow.
Afungue account fake nyingine. Lakini kwa kutumia Karima Story
Hii Karima Story yenyewe ambayo inajulikana, hata kama ni Karima Story mashabiki zake hawawezi tu yani kuingia kule kwa Zari the Boss Lady.
hawezi. Hawezi. Sasa Karima Story bwana, baada ya kupata hiyo taarifa akaja akapost hiyo video ambayo Zari the Boss Lady anazungumza na kusema kwamba Zari, hata ukichamba kwenye peji yangu huku, akija kukutana na comment yako anakublock. Kwamba Karima Story anawaonya wale mashabiki zake kwamba Zari kasema hivi, hata ukichamba kwenye peji yangu huku, peji yangu ya Karima Story, akikuona akija kukutana na comment yako anakublock, alafu akacheka.
Hata mkichaa. Okay.
Akaendelea kwa kusema kwamba hata akikuona kwenye fekero lake anaenda kukublock. Fekero lake maana yake nini?
Sio kama mapeji feki, mafekero.
Mapeji na fake. Lakini vile vile anadai kwamba ila Zari bwana, ukiwa Tanzania unakuwaga mbaya kweli kweli, sijui kwa nini. Ukienda South au Dubai unakuwaga mzuri kweli kweli.
Hatari sana.
Kwamba Zari
Kwamba akiwa Bongo anaharibikia, anaonekana Zari mwenyewe. Lakini akiwa yani anaonekana ni Zari ambao watu wanaanza kumshangaa. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba tunamtaka Zari wa South. Huyu mliotuletea alikuwa ni mdada fulani hivi Team Tanasha. Alikuwa anasema huyu sio Zari wa kweli. Anataka mtuletee Zari ambao tumemzoea sisi, huyu sio yeye. Huu mkono gani huu? Kwa maana yake akija Bongo anaonekana Zari mwenyewe. Lakini akienda kule South ana balance, anakuwa mrembo kulingana na Karima Story.
Sasa Karima Story bwana, hapo ukiangalia nahisi aka ka sentence ka mwisho aka ndo ka ujumbe kake alikokuwa anataka kukafikisha.
Yani hapo ni dongo la kwake ambayo alikuwa anataka andike, mwishoni atupe kidongo kwa mkiwa Tanzania unakuwa mbaya sana. Lakini ukienda South wa moto hatari sana.
Sasa Karima Story baada ya kuandika hivyo, comment za waja hapa ni nyingi sana. Kwa mfano huyu hapa anasema kwamba huyu Zari ni mzuri zaidi ya hapo, nilimuona Mlimani City mwenyewe, ni mzuri sana.
Live. Huyo anasema alimuona live sasa.
Ya, huyu hapa anasema kwamba kwa kama ulimuona si tufanyeje? Ati mwana sawa ndugu.
Kama alimuona live ni mzuri, sisi tunahusikaje kwenye uzuri wake? Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba Dia Zari, hata ufanye nini Mondi haoi mzee. Tunamshukuru kwamba tunashukuru kwa kumzalia watoto wawili.
Kwamba hata jishetue kiaje hawezi kuwa mzee.
Mondi hawezi?
Hatari sana.
Mambo.
Huyu anasema kwamba kumbuka Mama Dangote kaolewa na kijana, so uwezo wa kusema chochote upo. Anasema kwamba so uwezo wa kusema chochote upo, kwa hiyo usijiaminishe sana. Kwa sasa kwamba kwani we ni msemaji wa familia mpaka Diamond asimoe Zari? Kuna sasa kwamba nipe mumeo, sijui anasemaje huyo, ametukana. Kuna sasa kwamba mbona bado unatoka povu? Da, nimejikuta na kuhurumia. Ukija Insta usija na stress zako, kozi watu wengi tuna enjoy mitusi ya vichaa kama wewe, so hakuna tusi jipya mama. Hebu andika hata kama uandike Kichina. Kwa sasa kwamba mbona utatokwa povu sana leo, usisahau. Hapa naona watu wameanza kujibizana kweli kweli. Kwa sasa kwamba nimepigwa bloko moja matata na sikuwahi kukomenti kwake, ila aliponikuta kwamba aliponikuta akaenda nipiga bloko moja kwa moja na nusu,
Kwa maana yake na yeye ni mmoja wa watu ambao washachezea block.
lakini alichamba pengine.
Alienda sehemu nyingine kabisa.
So anasema kwamba sijawahi kukomenti kwake, ila aliponikuta akaenda
Kwenda kublock kwake kule, akaenda kumsearch, akamjia sema kumbe ni wewe, kapigwa block.
akampata. Kwa sababu kwamba sasa anabloko kule, lakini anaona komenti zao kwa kutumia fekero, si maumivu yale yale tu. Kwamba anabloko kule, lakini anaona komenti zao kwa kutumia page zile fake.
Kwa comment za fake mapeji mengine yale ambayo sio za kwake. Kwa anaona watu wanakuja comment wanaongea ni nini, kwa maana yake maumivu ni pale pale. Hatari. Lakini nakwambia bora baki na wale watu ambao ni halisi kwake, yani wale ambao wamemfollow. Kama hutaki content zangu anakwambia usinifollow mimi. Uwe endelea kufollow watu ambao unahisi kama mnaendana nao, lakini ukija kwangu uwe mstaarabu. Kali
Huyu hapa akisema kwamba si unaona akili zake zilivyo, anasema kwamba zilivyo konimata. Ndio maana gani? Anasema kwamba ana bloko kwa peji yake, anarudi kuziona hizo comment kwa peji lake la Fekero. Anasema kwamba yani kajiongezea kazi zidi ya kazi. Unaona, kajiongezea kazi ya ziada. So huyu hapa anamaanisha kwamba ana bloko kule mtu wakati anaenda kuona zile comment kwenye peji yake fake.
Okay. Za mafekelo. Kwa maana yake anabaki tu kuumia tena mle mle tena kwa maana yake kwa yule ambaye yule anakuwa yani maana yake yule labda hadi mwambie kwamba mblock yule mtu yule ambaye yuko kwenye kwa mfano labda ile account ya amwambie kwamba hiyo kuna mtu mmoja hivi mbili tatu kamblock.
Ila pale kama hajafanya kitu hivi, mmiliki wa ile page fake.
Unaona? Lakini sasa kama unamblock kwake kule alafu huko anaendelea mtu kutoa comment alafu unapita, lazima umie, unakuja fanya kazi yoyote.
Kwa sababu pale hivi kwanza yeye yule hata kama ukimblock kwako yeye alikuwaga kutukane. Kwa maana yake yani hujampunguzia chochote.
Hujapunguza chochote kabisa.
Kwa hiyo bado yuko pale pale.
Kwa Zari anaenda kumpata kwa sehemu, kwa nikitaka taarifa za Zari nikienda sehemu fulani nitazikuta. Kwa hiyo nikizikuta kama atakuwa amezingua napiga dongo. Kwa hiyo Zari utakuja uangalie hapa sio kumblock na kutoa mblock, sasa nifanyeje tena? Comment zinaendelea. Kwa maana yake anakuja afanye kitu chochote.
Huyo anasema kwamba ila tatizo ni sie mawifi zake kumcheka mpaka kwa kutengeneza meno. Sasa tumempa confidence ya kuropoka.
Kwamba mawifi zake walikuwa wanamcheka.
Kwamba tatizo ni sisi mawifi. Tulimcheka mpaka sasa hivi amepata confidence.
Akaenda kutengeneza meno mpaka ya kuongea na kucheka.
Sasa kwamba akinibroko, kwamba akikubroko na wewe unfollow, ndio namba ziteremke.
Okay.
Okay.
Kwa maana yake akisha kublock sio wa muhimu.
Unfollow.
Piga unfollow na wewe. Shangaa namba zinaanza kushuka.
Your followers.
Inawezekana eh? Ukishuka sana usianza kutetemeka na wewe tena.
Yeah. Kwa sasa kwamba huyu Zari sijui hata kama ana akili za kutosha, aliacha mume wake mzuri akatongoza kijana, zipo mbovu, zipo mbovu, akampiga matukio, ndio mpaka leo amebaki scraper, anasubiri tu Mondi mauti amkute apate urithi wa mwanae, wa wanae.
Sasa. Wanaye. Na watu wanaandika mambo mazito hatari sana.
Sasa kwamba yani huyu mama anazurura Insta balaa, hata ukimsema vibaya kwenye akaunti ya Msagasumu atakuona na atakupiga block.
Kwa maana yake kila kona yupo. Yaani mastaa wote ambao wote ni watu maarufu maarufu, nahisi kwamba hapa anaweza akaniongelea mimi. Anakuwa anapita pita na cheki Msaga simu kasema nini? Na Neu kasema nini? Kwa maana yake kuta tu umemponda, umekwenda na maji.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.